Waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini wamekumbushwa kuendelea kutii sauti ya Mungu mara inapowataka kumtumikia kwa hali na mali bila kujali cheo, wadhifa, umri au upo kwenye magumu unayoyapitia hususan magonjwa. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mchungaji kiongozi wa kanisa la Gilgal Nabii Atupikile Hans kwenye hafla ya kusherehekea kwa miaka miwili tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo, ambapo alitumia nafasi hiyo kuwakumbusha waumini wa madhehebu ya dini hasa na kwenye makanisa ya kiroho kufuata matakwa ya sauti ya Mungu pindi inapowahitaji kwa ajili ya kueneza Injili na kuokoa waliotekwa na shetani na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu.
Jumapili ya leo ni Jumapili yetu ambayo ni ya mwaka wa pili tangu tumeanza huduma. Huduma yetu ilianza mwaka jana, tulisherehekea mwaka jana kwa kutimiza mwaka mmoja mwezi kama huu, na leo tena tunasherehekea mwaka wa pili kutimiza tangu huduma ya Gilgal Church of All Nation ilivyoanza. Huu sasa ni mwaka wa pili tangu tumeanza hii huduma, na haikuwa kitu rahisi kwa sababu tulikuwa tuna wito, tulisikia wito ndani yetu, lakini unajua ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza mimi ni mfanya biashara, mimi ni mfanya biashara wa insurance na ofisi ya insurance hapa mjini. Kwa hiyo nikawa naona siwezi kufanya huduma na siwezi nikafanya na kazi zangu. Kwa hiyo nikawa niko sehemu na abudu, lakini nikasema nitamtumikia Mungu mahali huko na kuabudu. Lakini kelele zikazidi ya kwamba ninahitaji kumtumikia Mungu, nahitaji kumtumikia Mungu. Mara nyingi Mungu amekuwa akisema nami na watu mbalimbali wamekuwa wakinifuata, Mungu anasema hivi, lakini ilikuwa ngumu. Lakini namshukuru Mungu kwamba na mume wangu na yeye ndani yake kulikuwa na wito. Kwa hiyo wote wale tukawa tunakataa. Siku moja mume wangu wakati tuko sebuleni anasoma neno, akasikia sauti inamwambia kwamba kuanzia sasa mnakwenda kufungua huduma na hiyo huduma itaitwa inapatikana kwenye kitabu cha Joshua 5 mstari wa 9. Akaniambia, mke wangu, hebu tusome, mbona nasikia ninasema hivi na hivi. Tukasoma tukakuta ndio hiyo ambayo inasema mahali hapa siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya wana wa Israeli na mahali hapa pataitwa Gilgali. Kwa hiyo huduma yetu tukaambiwa itaitwa hilo jina la Gilgali. Ndivyo mwanzo ulivyokuwa. Kwa hiyo tulianza, hatukukubali kuanza, ilikuwa ngumu, lakini baadaye tukaja tukaanza huduma. Baada ya kupigika sana ikabidi tu tuingie tuanze huduma kama Mungu alivyokusudia. Tukasema mbona sasa tumeanza tukiwa watu wazima, tutakimbizana saa ngapi? Lakini tukaona kuna walioitwa asubuhi, kuna walioitwa jioni, ndio sisi sasa tumeitwa jioni, ikabidi tuanze huduma. Kwa hiyo tukaanza huduma. Mwaka wa kwanza tumesherehekea mwanzo wa huduma birthday, na leo hii ndio ilikuwa siku yetu ya mwaka wa pili. Leo tunatimiza mwaka wa pili tangu tumeanza, na tunamshukuru Mungu. Kama ulivyoona kuna watu hawa wamefurahi, wanamshukuru Mungu, wanamshangilia Mungu kwa sababu tulianza hatuna hata sehemu ya kuabudia, tukaja Mungu akatupa eneo hili tukaanza kuabudia hapa, na ndio kama mlivyotukuta bado tuko hapa, lakini tunajua kwamba kuna sehemu tunakwenda. Kwa hiyo leo tukawa tunatimiza mwaka wetu wa pili, ndio maana unaona shamla shamla, kina mama wamevaa vizuri, maua yamepambwa kwenye madhabahu na kila kitu kama unavyokiona, watu wanafurahi, watu wanashangilia na miujiza mbalimbali Mungu aliyowatendea, watu wanamshangilia Mungu. Ndio maana na sisi tuko mahali hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya hii huduma ambayo alianzisha Mungu mwenyewe. Kukubali wito wa Mungu sio kitu rahisi. Ukisoma kwenye Biblia hata akina Musa, Mungu alivyokuwa anawaita hawakukubali kirahisi. Ni kazi ngumu kwa sababu mtu anaanza kujifikiria nitafanyaje, itakuwaje. Lakini nataka leo nikutie moyo we mama ambaye unaniangalia au we baba ambaye unaniangalia. Kama unasikia wito ndani yako, ni bora tu usikubali, ukubali uanze kufanya kazi ya Mungu kama anavyokuitia, kwa sababu usipokubali, tunaona kama Yona. Yona alikataa kufanya kazi ya Mungu, akajaribu kukimbia. Mungu akimbiwi. Hata mimi mwenyewe nilijaribu kukimbia kama Yona kwa sababu nilikuwa na kazi zangu, nikajaribu kufanya kazi zangu. Baadaye nikaanza kuona kazi sasa zinaanza haziendi. Yaani kazi nilizozitegemea ndio zikawa kama Mungu wangu, zikawa haziendi sasa. Na baadaye wakati kazi zangu zimepigwa, nikaenda kusoma Magogoni, nikawa natafuta kazi sehemu fulani, nikaambiwa nitapata kazi. Na kabisa huyo mkurugenzi aliyokuwa pale akaniambia atanipa kazi. Na mimi nikakubali, nikaenda nikasoma Magogoni, nikapata cheti changu kizuri tu ili nikapate kazi kwenye hiyo kampuni kubwa tu. Lakini wakati nataka kwenda kupeleka vyeti vyangu, nikasikia sauti inaniambia, nimesema hautanitumikia ukifanya kazi. Na kweli kutoka hapo nikasema hapana, nitapeleka tu Jumatatu vyeti. Jumatatu napeleka vyeti, yule mkurugenzi alifukuzwa kazi. Akawa tena hayupo kazini ili mimi tu nisipate kazi. Na yule ndo alikuwa ananijua.
So from there nikawa nimekata tamaa, nikawa nimekaa hivi hivi, lakini baadaye sasa ndo tukawa mume wangu anapenda sana kuomba na kusoma neno. Kwa hiyo basi tulivyozidi kusikia huo wito tukaamua tuingie tu kwenye huduma, tuanze kutumika. Na kweli tangu tulivyoanza kutumika ndo tumeanza kuona baraka zimefunguka. Siwezi kusema ndio au siwezi kusema hapana. Kwa nini? Kwa sababu pia Biblia imesema mtawapima kwa matendo. Amina. Unawapima kwa matendo. Wewe ndio unajua kwamba huyu ni mchungaji feki au huyu sio mchungaji feki, kwa sababu utaona kazi za Yesu zinaonekana halisi kabisa. Kwa hiyo unapoangalia wewe mwenyewe ambaye ndio unakwenda unaangalia ni vitu gani unavyoviona pale. Ukiona viko kwenye Biblia, ukiona mtu anafundisha nje ya Biblia, huyo sio hakuitwa na Mungu. Lakini mtu aliyoitwa na Mungu atafuata Biblia kama inavyosema. Amina. Na ishara na miujiza vinavyotokea, kuna watu wanapinga, wanakataa, lakini mimi nataka nikwambie leo, Yesu mwenyewe watu walimfuata kwa sababu ya miujiza. Walimfuata kwa sababu ya miujiza, na alisema, akasema mnanifuata kwa sababu ya hivi mnavyovipokea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema na kwenda kanisani pasipo kuona hata ishara, hata nguvu ya Mungu, aseme tu nakwenda kanisani. Hapana. Lazima kanisa lolote unapokwenda penye Mungu pana nguvu yake. Mimi ninachoamini ndio hicho, kwamba mahali ambako pana Mungu wa kweli na nguvu yake iko pale. Kwa sababu tumeona hata kwenye Biblia, umeona matendo makuu Yesu alikuwa akitenda. Alikuwa akifika sehemu kuna wagonjwa watapona, alikuwa akifika sehemu kuna vipofu wataona, alikuwa akifika sehemu kuna matasa watazaa. Hiyo ndio ishara na miujiza ya Mungu. Kwa hiyo hizo ni kazi za Mungu, sio kazi za mwanadamu.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi ya kuwepo leo. Leo ilikuwa ni sherehe ya kuadhimisha miaka miwili ya huduma ya Gilgal Ministry. Ilikuwa ni siku ya ajabu sana, ilikuwa siku ya baraka sana. Tumemwona Mungu, watu wameshuhudia ushuhuda mkubwa sana. Sisi ambao ni watumishi wa Mungu, tuna kwa mfano hususan waimbaji, tunafanya kazi ambayo au sekta ambayo Ibilisi Lusifa aliifanya kule mbinguni, kwa sababu anajua. Ndio maana waimbaji wengi wanakutana na mambo magumu au wanapitia vikwazo, vishawishi vingi, kwa sababu Ibilisi hataki waimbaji watumike, kwa sababu Ibilisi anajua uzuri wa kumwabudu Mungu, uzuri wa kuimbaji, kwa sababu hata yeye alikuwa mwimbaji kule mbinguni. Baada ya kuinua kiburi akashushwa. Kwa hiyo ndio maana waimbaji leo wanapitia magumu, kwa sababu Ibilisi hapendi kazi ya uimbaji au huduma yote kama hii ya uimbaji iendelee. Kocha, nawatia moyo waimbaji ambao mnanisikiliza, nawatia moyo wasikilizaji ambao mnaniangalia. Usikate tamaa hata kama unapitia magumu kwenye huduma ulionayo, wewe songa mbele. Maisha yamebadilika na pia vitendea kazi vimebadilika. Zamani tulikuwa tutumii HD, sasa hivi ni HD, na tuseme maisha ya wanadamu yanabadilika kila siku. Kwa hiyo yanavyobadilika maisha, lazima hata sisi tunahubiri Injili tubadilike, ila hatubadiliki tuifuate dunia inavyotaka iwe. Tunabadilika ili ile injili tunaihubiri iwafikie watu wote wa rika zote. Isiwepo mtu anasema mimi sikuwahi kuisikia injili. Hapana. Tunabadilika ili kila mmoja aone. Sasa hivi ukiangalia ulimwengu wa vijana ndio wenye ambao ni wengi. Sasa vijana sasa ili wapate, kuna vitu inabidi viweke ili wapate ya wale. Lakini ningeomba waimbaji tusipitilize tunavyofanya vile, tukapitiliza sasa tukaonekana tunafanana secular. No, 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 hapana. Lazima tuwe tofauti na wale wa kule upande mwingine wa pili, kwa sababu sisi tunatumika ni watumishi wa Mungu, si wasanii. Sisi ni watumishi wa Mungu na tuna Roho Mtakatifu ndani. Naamini unapomwomba Roho Mtakatifu anakusaidia, anakupa maarifa ya kufanya. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa nini nimesema kwamba tunabadilika ili wafanyaje waone wengine? Maana yake wale wanaotutazama wanataka hivyo, wanataka mabadiliko, na ndio maana tunataka tunafanya hivi ili waone badiliko na waone na sisi tumebadilika kwa kile ambacho wanakitaka wao. Maana injili bila watu si chochote. Kwa hiyo tunafanya vile ili tuwapate na wengine ambao wako upande wa pili, ambao tunatamani waokoke. Ili waokoke lazima waone kitu kizuri. Kwa hiyo tunafanya, tumebadilika hivi hata kwenye video zetu. Ndio maana unaona sasa hivi watu wamebadilika kabisa, wanafanyia kwenye magorofa ambayo wenzetu wa secular walikuwa wanafanya. Sasa hivi watu wanafanyia sehemu kubwa, wanatumia gharama kubwa. Ukiangalia kwa mfano waimbaji wakina Gosbet wanatumia gharama kubwa kutengeneza video. Ukiangalia wakina Paul Clement, wakina Joel Lwaga, waimbaji wakubwa wanatumia gharama kubwa.
Ili nini? Wawapate vijana. Kuna vijana wengi hawajamjua Mungu, wanatamani wajue kumbe hata gospel ni kitu kizuri. Unajua kuna watu wana vipawa na karama wako duniani, wanadhani kuimba gospel ni ushamba fulani au ni hapana, sio ushamba, bali ni kazi kama kazi.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kumtumikia Mungu na wala sio kutumikia dunia, kwa maana yeye ndo anayejua tunapitia mangapi, alituumba na sisi tunabidi tumshukuru Mungu. Tutende yale ambayo anayataka yeye, tusifanye dhambi, tusitende uongo. Napenda kuwashauri vijana wenzangu kwa hilo. Pia na tuache mambo ya kidunia, hayampendezi Mungu.
Mtazamaji, katika ibada ya sherehe hiyo, Nabii Atupikile aliwaombea na kuwafungua watu wenye shida mbalimbali, huku akiwataka vijana wote kwa ujumla wamtumikie Mungu katika siku za ujana wao wakiwa na nguvu za kutosha. Basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Elia Ruzika, na nikutakie siku njema.